Hatari. Ndoa tunayo hatuna? Asante studio. Mama, mama, mama.
Nilipokulea mwanangu ulileleka, leo
We!
Leo
ushapata wako mwanangu, naondoka leo.
Anaitwa Omari Kopa. Si ndio?
ndio Malikopa huyo.
Huyu ni kaka yake na Zuchu.
Kaka yake na Zuchu marehemu.
Nenda mama, nasema nilipokulea mwanangu ulileleka,
Jamani, sale si mnaijua hii? ICU hatushindi jambo.
Ai!
leo ushapata wako mwanangu, naondoka leo.
Mama. We!
Kweli
Ubwabwa tunakula tuli.
mama, leo umepata wako, mama kaze maisha yako, mama kawatunze wakwe zako, mama kampende mume wako.
Asante. Yaani Omari Kopa kama alijua.
Ya sana. Kamwambia mdogo wake.
Kamwimbia mdogo wake. Mama! Jamani.
Zanzibar oye!
Mnauziwa 30,000, 20,000, tunaziuza 2,000 tu.
2000 tu.
2,000 yako tu.
Hehe.
Na unapewa na kasupu kidogo.
Ai, kanga za 6,000 zinauzwa 20,000, wizi tu.
Boga ulilolipenda mwanangu lipende na mwanake,
Mama, usichape sana ndugu.
Ehe.
mwana uliyempenda mwanangu mpende na ndugu zake, lolote likikushinda mwanangu wazazi.
Usichape sana ndugu wa mke. Taki mimi. Hatutaki bana.
Kabisa.
Kihoma chote kushne.
Kuisha habari yake.
Wewe, hakuna cha dembue, hakuna cha corona, hakuna cha nini. Hapa tunazungumzia ndoa tu.
Ndio.
Jamani, karibuni ndugu wa bwana na ndugu wa bibi. Ndio sisi hapa tunaitwa ICU. Sales ndio hii jamani.
Naitwa Zula Mananda.
Mama.
Kutoka Chumbageni.
Zuhura Maranda.
Kutoka Chumbageni.
Mama, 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 mama. Jamani, kutoka 160 Maisha Magic Bongo, sisi ndio pekee ambao tulipata exclusive ukaribisho kwenye harusi, mpaka mengine tukaja kuyasikia.
Kabisa. Yeah. Kabisa.
Yani na mkitaka kuamini si ndio hivi tena sare tunazo.
Hatimaye bwana Zuchu kilio chake kimetenda miujiza.
Ndio.
Zuchu kachukuliwa jumla bwana na Diamond Platnumz, na Zuchu ndio shujaa wetu wa miaka yote.
Woo! Ndio.
Zuchu kamng'oa Hamissa, Zuchu kamng'oa Wema Sepetu, Zuchu kamng'oa maex Zari.
Mama, mama. Yesu.
Kama Zari ziko jamani, Zari ana hali gani huko Zari?
Zari jamani. Kilio, kilio. Yaani kwa Zari ndio kuna msiba hatari.
Yaani kwa Zari ndio kuna msiba mkubwa sana.
Mara sio kwa kufyatua watoto wawili, mmoja wasintofahamu, lakini hapana.
Yaani kafatua na hongera sana kwako Zuchu pamoja na Diamond.
Kamng'oa Tanasha.
Tanasha kweli. Maskini Tanasha na shepu yake atengeneza.
Jamani, hadi shepu we.
Kwa nini mambo haya? Na kamzalia mtoto kafanana na baba yake.
Mambo ni sana.
Zuchu Zanzibar kutoki boya.
Kabisa.
Kashika hatamu, hongera sana, lakini mwisho wa siku
Mambo mazito.
ndoa imedumu miezi miwili.
Wewe ushaanza tena.
Dada wa watu kapewa taraka.
Haiwezekani. Subiri kwanza. Miezi miwili kutoka siku ambayo ndoa ilifungwa.
Miezi miwili. Hata kama ndoa ni ndoa, iwe ndoa ya mkeka, lakini ndo kashaolewa. Hao wengine wameishiwa tu kuzalishwa, wengine wameishiwa kuchezewa, lakini yeye kaolewa, katoa nuksi, aliyemtaka ndo kafunga naye ndoa.
Ndio. Kabisa.
Japo tu wamekosea sehemu moja tu, kupeana taraka tatu. Pale ndo alipoteleza.
Sasa subiri kwanza, naomba utupeleke taratibu wa Mbeya. Hizi talaka tatu unazozizungumzia ni kiajeaje yani, kwa sababu huu ni mwezi wa 6.
Zuchu mwezi wa sita walioana mwezi tangia mwezi wa ngapi? Miezi miwili nyuma. Sasa hivi wana miezi miwili kwenye ndoa yao.
Acha bwana.
Wana miezi miwili nyuma. Na ndoa ilifungwa nyumbani kwa shehe mkuu wa mkoa, Shehe Walidi, ndo alifungisha hiyo ndoa na Shehe Walidi, shehe mmoja handsome kweli.
Allah. Yule ambaye unampostigi hivi ndio yule yule ulivyompostiga akakuchamba?
Ndio huyo. Sio huyo, sio huyo.
Ah, sio huyo, okay.
Mzazi yule wa kina Harmonize. Wewe una heshima zake.
Okay.
Tunamtegemea kabisa.
Ala.
Umeona? Shehe Walidi bwana ndio alisimama kama baba mzazi wa Zuchu.
Okay.
Yeye amesimama hivyo na wameenda nyumbani kwao kimya kimya na gari aina ya IST wawili tu.
Ndio.
Baada ya Diamond kumaliza piruka zake za hapa na pale, walienda na IST watu wasijue.
KIST. Ah, okay. Sawa, hawajataka makubwa.
Walienda Zuchu akakaa siti ya nyuma, kukaa siti ya nyuma Zuchu mwenyewe na nguo zake nyeupe, akashuka Diamond, lakini ujio Bahati nzuri shehe alikuwa na ufahamu kama anakuja kufunga ndoa na jambo lilikuwa ni la siri, kuepuka husda za walimwengu na choo na midomo yao.
Ndio.
Wakaenda wakafunga ndoa wenyewe kama picha mnavyoziona takriban miezi miwili nyuma.
Ndio. Yaani nyie ndio mmekuja kuoneshwa leo.
Nyie mmekuja kuonyeshwa leo.
Wakati huo na sisi tulikuwa tuko pembeni. Hivi waambie wale wa pembeni wengine walikuwa ni wakina nani?
Ni kweli yule dada hakuwepo.
Mbona sijamwona Mama Dangote hapa?
Hakuwepo.
Sasa
Hefa hata Bi Khadija Kopa pia hakuwepo.
sasa ndo ndoa ingeisigi hiyo miezi miwili ile mingi.
Umeona?
Kama wazazi hawakuwepo, hamna ndoa hapo.
Umeona?
Samahani jamani, kumradhi.
Ndoa ni ndoa sasa, lakini ndio kashaolewa Bizuhura.
Nasema tu.
Moja ya vitu ambavyo mpaka kufikia ugomvi wao na ni kulikuwa kuna party.
Wewe.
Yes, kulikuwa kuna party ya bachelor party inaitwa. Bwana Diamond alitakiwa kwenda huko kwa sababu alishalipwa pesa. Na alimwaga uzuri, alimwaga mke wake.
Okay.
Bwana wife, bwana mimi naenda kuna party, bachelor party.
Yaani ukisema mke wake nashtuka.
Zuchu sio mtokaji hivyo mpaka mtu amshawishi sana.
Yaani sasa hivi tunamtambua kama mke.
Kama mke hivyo anakuwa aitwe hivyo.
Dunia mapito baba.
Akamwambia bwana mume wangu we nenda tu, nenda kwenye ndoa, kwenye party, mimi nipo nyumbani, nipo kwenye eda.
Uende salama. Ndiyo.
Umeona? Basi wakati Jux huku anamkimbia Priscilla ndani na kwenda kwenye party na kumwambia kwamba mke wangu, naye akamwita mke wake. Wife bwana, mimi naenda studio kwa Zombie.
Jux huyo.
Nitarudi. Basi mke akatoa, yeye akadanganya mwenzake aga ukweli.
Yeye kadanganya kule. Ya hiyo kawaida, hiyo inaeleweka.
Lakini kufika kule Zuchu akawa anapiga sana simu, video call na nini na nini, bwana yule akawa anapokea, lakini hivyo. Mwisho wa siku simu za Diamond zilizima chaji.
Jamani, wanawake wanaume wakiomba excuse ya kwenda sehemu viheshimiwe.
Viheshimiwa kwa kweli.
Masimu, ma message, tunawajua.
Yaani ndoa isiwe sasa ndo loki ya kumloki mtu.
Eti kama mtu yupo ufungwani.
Jamani sio hivyo.
Hebu heshimu basi privacy ya mumeo.
Ni kweli, ni kweli.
Mwanaume saa nyingine anaweza akaamua kukuacha tu kwa sababu anaona umekuwa too much kumganda.
Ni kweli.
Sitaki kutumia lile neno ambalo ndo wanamtambua mtandaoni. Lakini si ndio hilo limefutika.
Hilo lifutika, kashaolewa.
Lakini ndo nasema ni acheni kuwa ving'ang'anizi sana kwa wanaume zenu, na hii ni kwa wanawake wote. Mume kakuomba kwamba bwana nataka niende na maboys nini tukale vinywaji viwili vitatu, muda wote simu, muda wote simu.
Zuchu alipiga simu mpaka simu ya Diamond Platnumz kuzimika charge.
Unaona shughuli hiyo?
Na alikuwa mpati. Diamond anarudi nyumbani, na ukumbuke siku zote baada ya ndoa kufungwa, Diamond anaishi nyumbani kwa Zuchu.
Mama.
Pika pakua kama mke na mume.
Vimekolea.
Si mke wake lazima wakae pamoja.
Ndo nasema ni ndoa imekolea.
Ndoa imekolea kweli kweli.
Usininukuu vibaya.
Si ndio hivyo?
Sijamaanisha vitu vingine. Nimesema tu yani vimekolea vya ndoa.
Vya ndoa vimekolea kweli kweli. Basi Diamond anarudi asubuhi kama mke alikuwa ameshavimba, amefura. Umerudia asubuhi, wewe ni mume wa mtu, haipendezi, dini hairuhusu.
Mama.
Unajua Zanzibar.
Ndio maana yule bwana alikuwa hataki kuoa.
Nakwambia bibi yule chamba chamba bwana, chamba chamba bwana kisawa sawa.
Karibu kwenye ulimwengu. Mama, mama.
Bwana akamwambia, stop. Naona unavuka mipaka yako, unajisahau.
Wewe.
Nipe talaka yangu. Bibi akataka talaka. Kweli akataka talaka bibi, bwana yule akasema sio shida. Talaka mimi nakupa moja tu ya kwenda kujifunza nyumbani jinsi ya kuishi na bwana.
Asante studio.
Utarudi baada ya mafunzo. Sitaki moja, nataka tatu.
Kamdomo, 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 kamdomo.
Bibi kataka talaka tatu na bwana akampa talaka tatu.
Mpaka kanga imekuwa nzito sasa.
Sasa kampa tatu kama alivyohitaji.
Kapewa tatu. Hapo hapo kamwandikia kwenye karatasi.
Kama andikia Kwenye simu. Kwa dini ya Kiislamu hata nikikutamkia tatu, yani nakupa talaka tatu, tayari talaka.
Kweli?
Lakini sasa inasemekana talaka ni lazima Waislamu sisi tunatoa
Sawa. Ndoa ya Kiislamu nataka nikaikopee benki. Yaani very easy, yaani raha yani raha.
talaka unatoa moja moja, hutakiwi kutoa tatu.
Piga huku mara ukaongee na pasta, ukaongee sijui na nani familia.
Ukitoa talaka tatu inahesabika talaka moja. Sasa
Yaani Waislamu napenda Yaani akitamka tu mmeachana.
vizuizi 150. Imeachana.
Nani asiyetaka?
Na ndio maana kabla hujafunga ndoa unaambiwa kuna vitu ambavyo umeambiwa hivi, ndio maana kuna vitu umejipanga kuingia kwenye ndoa.
Safari ya Kiislamu.
Zuia hasira zako. Ndoa haihitaji masihara.
Yes. Ni kweli.
Kwa hiyo chochote unachokifanya kwenye ndoa Mwenyezi Mungu anatia tiki au X. Ni miongoni mwa vitu ambavyo hasira ndio hizi talaka na kupa talaka. Ukishamtamkia tu jambo halipo tena.
Ni kweli. Maana unajua ukishamtamkia mwanamke kwamba sikutaki na kuacha, yani tayari ina maana hauna upendo naye.
Tayari hauna upendo naye, yani ndio tayari Mungu kashaandika kwamba nyinyi ndoa imeshakufa.
Ni kweli. Akili kubwa sana.
Kwa hiyo kuna mashehe baadhi yao wanasema kwamba dini talaka tatu Haiswi talaka tatu kama talaka moja. Kuna mashehe wengine wanasema dini imeandika hivyo talaka tatu, ukisema ndio kwamba hamuonani tena kushne.
Ndiyo. Kushne.
Kwa hiyo hapo kuna mvutano.
Na kuna ile sheria ya, na kuna hiyo sheria, kuna mvutano kwamba wengine wanadai kwamba alitakiwa apewe moja baada ya nyingine.
Moja ya kujifunza, alafu ya pili, alafu ya tatu ndio shughuli imeisha.
Ya tatu. Okay. Yeye kapewa zote tatu kwa wakati mmoja.
Kwa mkupuo, kwa ina maana tusionane mpaka kwa Mungu.
Mama, lakini kuna ile wanasema kwamba wanaweza wakarudiana.
Kurudia ndio moja moja.
Ah, sasa subiri. Sawa, ukiachilia mbali moja moja, kuna ile namna ambayo wanasema kwamba hata kama akipewa talaka, kuna ile situation mwanamke inakuwaje, anarudiana vipi na mumewe?
Hawezi kurudia naye, labda tu aamue kuzini kama vile zamani.
Au labda aolewe.
Labda akishapewa talaka tatu, ina maana kwamba mwanamke aolewe na mwanaume mwingine tena, sio wajifanyishe makusudi, waachane, lazima waingiliane kinyumba, waishi kwa upendo.
Mama. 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 Ndiyo.
Wakija kuachana iwe sababu kubwa washindwane wao wenyewe, ndio bibie, usihusike wewe kama ndio chanzo cha wale kuachana.
Usihusike wewe.
Yaani waachane wameshindwana, ndio wewe unaweza kutoa posa kuanza process upya za kumchukua mkeo.
Okay. Kwa hiyo sasa sikiliza. Ukiangalia posti vizuri ya Diamond Platnumz, anasema kwamba nilishawahi kuoa.
Nilishawahi kuoa.
Ina maana sasa hivi sio mume wa mtu. Sio kwamba nimeoa.
Sasa ile nilishawahi kuoa mpaka na posti hapo, mpaka movement ya shughuli ya Jux pale, Zuchu kaingia kwake kivyake na watu wake, gang lake, Diamond yupo na kina Barnaba, kina Jux pale pale, tayari talaka walikuwa washapeana na Diamond alikuwa anaendelea na hamsini zake, na ndio maana mmeona pale ana ushirikiano wote, Zuchu ajali anaendelea na movement zake na Diamond anaendelea na movement zake.
Yeah. Na madongo. Mama. Ndiyo.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo yani mpaka anatoka pale baada sasa Diamond kupost. Watanzania sio wanajua ndio ndoa imefanyika siku hiyo hiyo.
Ehe, na washangaa.
Umeona?
Watu sare tunazo muda mrefu.
Mama, watu wamecharuka kama vichaa mitandaoni. Hongera mama, hongera kina Nifa, nakwambia gauni langu hilo, gauni lako la wapi?
Mama mama. Wakina Nifa hao.
Ndoa ina miezi miwili mitatu huko nyuma. Mama utaathirika, usikurupuke, ulizaga kwanza Nifa.
Wakute.
Naambia hongera, hongera mama zishi. Hongera wewe, hongera mimi, hongera wewe. Watu hongera sana, watu wamefurahi sana.
Yeah.
Ni comment jugu jugu na kwa Diamond hongera hongera.
Maana unajua mpaka Nifa na Abdul Ivan wakachambana eh?
Wakachamba Dully alikuwa anajua, ndio maana akamchamba. Ndio maana unadhalilika, huyajui.
Ndiyo.
Kamchamba ukweli.
Lakini na yeye Nifa akarudisha Subaru, akamwita mwanaume wa kike.
Sababu lako halina nguvu. Hata amwite vipi ndio kashaambiwa ukweli. Na ile fanya kimbelembele kimemzidi. Kaenda we hapo nakwambia hivi sasa una hizi kanga sasa zimepanda bei.
Ah, niachie mdogo wangu bwana. Anauza hizi hapa 20,000. Mwache Nifa wangu bwana.
Kanga za 6,000 zimekuwa 20,000 kanga.
Ah, mwacheni.
Yule naye kazidi.
Jamani.
Kaenda kwenye posti ile ambayo si kama nini blog gani ni posti kuhusiana na mambo ya Gwajima. Kanisa la Gwajima limefungwa. Sasa ndio kuposti pale kucomment. Alhamdulillah. Kama yanamuhusu.
Hapo ndo anapofeli sasa mdogo wangu.
Yule kiboko, yule aachi kitu.
Sasa ikawa watu wakamtiririkia.
Wewe.
Ah, Nifa usifanye hivyo mdogo wangu.
Vitu vya siasa waachie wenyewe ndugu yangu.
Vitu vya siasa hapana.
Vingine unapitiliza ndio maana anakukuta.
Usichanganye kabisa yule mwenzio. Hapana, msifanye hivyo kabisa. Vingine waachie huko.
Kwani sisi tumekaa kimya, sisi hatuyajui.
Eti sisi wajinga au watu wajui.
Sisi wajinga.
Hapo usifanye hivyo mdogo wangu, usifanye.
Shauri yako.
Endelea kuuza hizi 20,000 utapata.
Endelea kuuza ndugu yangu.
Utapata. Da!
Utakosa tawa kununua hata panado.
Alhamdulillah. Haya mambo wale haingiliwagi kichwa kichwa.
Ndio maana sisi umbea wetu kwenye siasa stop. Huko huko.
Na mambo yenu ya kisiasa.
Msituletee.
Jamani.
Hatutaki kabisa mambo ya siasa huko.
Mpaka vitu vieleweke huko huko.
Malizaneni wenyewe.
Sisi ni umbea tu.
Sisi umbea tu.
Kwa sasa inakuwaje?
Basi Zuchu alipoona jambo limetarada hadi unaambiwa dada yangu Zuchu, kipenzi changu, akaona cha kuchekwa mimi nimeacha muda wa miezi miwili. Kisa cha kumwacha bwana anamtaka.
Ndiyo.
Akamtumia message Diamond.
Baada ya kuona maposti.
Maposti mama.
Asante sana.
Akasema hata mimi sio mjinga kiasi hiko. Baby, mume wangu niwe radhi, Mungu apendi, ilikuwa hasira kama mkeo kukuuliza warudi asubuhi.
We.
Basi na bwana naye akasema naam, twahibu Zuhura wangu, nilitoa taraka kimakosa, nakupenda sana bwana.
Jamani.
Dakika sifuri mpaka hivi tunavyozungumza hapa,
Diamond atapikishwa hivyo vinyama jamani.
mpaka tunapohataja kwa nyama mahaba hayo mahaba.
Mtashukuru baadaye. Kinyama. Wewe kinyama unakijua?
Mimi Moshe jamani, subiri nikwambie.
Ushakisikia kinyama? Kinyama unakijua? Waulize wadamtaa.
Diamond, nikwambie kitu, Diamond kadhalilika sana na mapenzi yake.
Yes.
Diamond kateseka sana na mapenzi yake.
Koa mwache.
Zuchu anamheshimisha. Zuchu. Mimi hapa ni mjeuri, mimi ni dikteta, lakini nimenyoosha mikono juu.
Siamini na wewe asikia.
Zuchu hongera, umemheshimisha huyu bosi wangu.
Siamini nayoyasikia.
Hongera, kanyanyasika sana. Mlee kama mtoto. Kama wanavyosema watu, sijui ndoa ya mkeka, hakuna ndoa ya mkeka wala ya uji, ndoa ni ndoa.
Hivi ni wewe kweli?
Nakwambia hivi Zuchu, hongera sana. Kama vakuloga, loga, unapendwa mama.
Naomba niletee lokole wangu. Wewe sio lokole namjua. Naomba niletee lokole wangu. Naomba niletee Juma wangu namjua mimi.
Shamaliza.
Mungu wangu. Sasa homa itapanda mara sita.
Zuchu kazi yako huko. Kama Pacome. Unatokea kama ukitokea pembeni kama Pacome.
Yeah. Wewe huyo.
Zuchu. Mimi nimefurahi.
Chu chu chu.
Chu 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 chu. Hey. Na Jumamosi siku ya kesho jiandaeni.
Asante. Na yeye itabidi utapikishwe kinyama.
Kesho kuna bonge moja la kibao kata limeandaliwa na Mama Hadija Kopa kusherehekea ndoa.
Oye! Go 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 go.
Mama.
Go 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 go. Hey! Go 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 go.
Bado.
Go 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 go.
Mama. Mama.
Go go go.